Machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8 anasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa udongoni. Aha, na shina lake kufa udongoni. Hebu tuangalie ule mstari wa 8. Ya kwamba ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, ya kwamba ule mti ni shina tu ambalo liko pale, ni kama vile tukate kama nini, alafu sasa unauacha pale, kanakauka kanakauka kabisa, unaona uhai umeisha. Alafu kule chini tunaambiwa ya kwamba mizizi yake sasa inaanza kuozea pale. Maanake ni kwamba tumaini limekwisha. Ayubu alikuwa amegonjeka, alikuwa na vidonda, alikuwa ameisha, alikuwa ameliwa na vidonda, alikuwa amewekewa majivu, analalia majivu kwa sababu hangeweza kukalia mahali ambapo ni sakafu, yaani ngumu. Alikuwa anakaa pale. Sasa alikuwa, ijapokuwa ya kwamba shina lile limeoza na mizizi yake imechakaa, bado kuna tumaini la kuchipuka. Alikuwa pale anatazamia mauti, alikuwa pale anaangalia yeye sasa amefika mwisho wake. Lakini jioni ya leo inawezekana kuna mambo ambayo yamekufanya uone haiwezekani. Inawezekana ya kwamba shetani alikuangalia akajua ya kwamba right from the time ulizaliwa, huyu nitapindisha hatima yake, lakini kunaye Mungu juu mbinguni. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema ya kwamba mimi ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ambaye alisababisha ufanyike, ndiye ambaye anasababisha mambo yakuwe vile. Yaani wewe alisababisha uzaliwe, amesababisha uwe hai hata siku ya leo, kwa sababu kama ni shetani kabisa angekuwa amekuangamiza, lakini Yesu amekutunza, Yesu amekulinda umbali huu, na mahali ambapo unakwenda yeye bado ndiye mwisho, na mwisho wake kwa kufanikiwa, na utainuliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Ni kwa sababu kuna kitu kimoja ningependa kukwambia ya kwamba kila wakati ambapo unaona umepandishwa ngazi fulani, unapandishwa ngazi, nayo majaribu ambayo ulikuwa unapitia yanaondoka yale chini, alafu unaletewa mengine. Let us take for example. Kuna Shepherd Peter ako na msichana wake anaitwa Ruth. Wakienda mtoni kuchota maji, hakuna vile Peter atachukua mtungi wa 20 liters apatie Ruth abebe. Haiwezekani. Mbali yeye atampatia kale kakibuyu ka lita 5 na yeye abebe lita 20. Bwana Yesu asifiwe. So kile ambacho unapitia ni jambo ambalo kabisa Mungu anajua. Ukisoma 1 Corinthians 10 and verse 13 inasema ya kwamba na majaribu mnayoyapitia si yale hayajawahi pitiwa na watu wengine. Yesu mimi wamepitia, lakini anasema hata kuacha umalizwe ama uangamizwe nayo, atatengeneza mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ndio kuna majaribu, ndio kuna vitu zinakusonga. Umejaribu kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, lakini unang'ang'ana ng'ang'ana. Kunao mlango unatengenezwa na Mungu upate kutoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mizizi imechakaa, maanake ni kwamba imeisha, imekauka, haina tumaini, haina nini. Alafu ukiangalia lile shina kule kwetu, wakati tunaenda kutafuta kuni kule, tuwa tunapata zile miti ambazo zimekatwa na shina limekauka, ya kwamba na mizizi yenyewe imeoza. Maanake ukiigonga tu hivi inang'oka, unabeba unaenda kuwakishia moto. Hicho ndicho kitu ambacho kinazungumziwa na ndicho kinaulizwa, ijapokuwa mizizi imechakaa na shina limekufa, yaani limeoza kiwango ya kwamba hakuna tumaini tena. Hilo ndio linaulizwa, linaweza kuchipuka tena. Kuna tumaini la kitu kama kile kuchipuka tena. Unaweza kuwa watu wamekuangalia ya kwamba akisikia simu yako anakata, anajua huyu ni kukopa tu. Hiyo kuna wakati tulikuwa tunaishi maisha magumu, watu tunafanya kazi, lakini ni kwamba kuna maisha fulani unaishi. Ukienda kwa duka unaendaga unakaa hapo, yake, kitu ambacho hakina uhai, kitu ambacho hakina tumaini, ya kwamba hata watu wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja unaweza pitia hali upate ya kwamba hata wakati, na sijui kama wanajuaga, wakati hauna kitu ni kugumu sana, yaani unapitia hali ngumu, hakuna mtu anakupigia simu, na ukiwapigia hawachukui, na wakichukua wanakuambia jamani, kwanza yeye ndiye anakuanzishanga. Unajua hata mama alikuwa mgonjwa, sasa hatuna pesa ya kununua dawa. Sasa unafungiwa zamani na mapema, usiongee. Lakini ngoja siku ile utakuwa na kitu, yaani ukichukua tu mshahara simu inapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo unaitwa majina mazuri. Na wakati nilikuwa ninaitwa unajua sasa wewe kama wewe ulikuwa umezaliwa ulikuwa umeitwa babu, sasa unaanza kuitwa ile jina la babu na unapewa jina ya nzuri, unaitwa majina mazuri kwa sababu kuna kitu kinatakikana. Hao watu ambao unasikiaga wanakubadilishia tone wakati mnaongea na wakati uko na kitu, kuna kitu wanatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu wanatafuta pale, lakini ngoja ukaukiwe. Yaani ukimpigia simu anachukuanga, alafu anakuuliza ni nini. Ukianza kuleta story mingi anakuambia niko busy, nitakupigia. Ukipiga tena hawezi chukua. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo jambo ambalo ninataka sasa ujue ya kwamba ndio limekufanya uvunjike moyo, ndio limekufanya ukae ni kana kwamba hauwezi, lakini ninataka kukuambia kwa nini unapitia hili jambo. Ni kwa sababu tukiangalia kule mwanzo pale wa Ayubu 1, Ayubu alikuwa amekaa vizuri mpaka mstaki wa ndugu yule mwovu shetani. Unasikia ya kwamba wana wa Mungu walipokuwa wanajihudhurisha mbele za Mungu, naye huyu akatokea akaulizwa, unatoka wapi? Natoka na nimetoka kuzurura na kutangatanga kule duniani. Akaulizwa, umenionea mtumishi wangu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ndio, lakini isipokuwa ni mstaki kabisa, anastaki. Hakuna kitu ambacho wewe mnadaiana na yeye, lakini ni mstaki wa ndugu ambaye neno linasema ya kwamba huwa anatustaki usiku na mchana. Ndio sababu tunaambiwa upige usipige, yeye atakustaki. Upige usipige, yeye atakuzuilia. Sababu kuna kitu anataka wewe urudi nyuma uende ukamtumikie. Haleluya. Alipoomba ruhusa akaambiwa ndio, enda uguze hizo vitu unasema ndizo zimemfanya aniabudu, lakini usiguze uhai wake kabisa. Hali hiyo ambayo uko ndani yake, watu wengine ambao wanasemaga unajua tu hii ni mapenzi ya Mungu. Unajua tumeambiwa atakayevumilia hadi mwisho. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Amka leo, hakuna kitu kama hiyo. Yaani ni shetani kabisa, ni mashetani fulani, ni mapepo fulani ambayo yamekuja. There are simple symptoms of demons ambazo zipo kabisa. Haleluya. Nilikuwa nasoma kitabu fulani ambacho kinasema ya kwamba ukiona opposition and resistance in your life, this is a sign of demons working in your life, ambazo zimekuja kupinga hamtajenga kanisa la maelfu. Ninasimama sasa. Yaani unaona opposition na resistance za watu tu ambazo yani hamna uhusiano, hamjuani, lakini wako tu pale mnapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unazuiliwa, ya kwamba unapingwa, ya kwamba unawekewa frustrations, ya kwamba wakati mwingine pingamizi ambazo hauelewi ni nini hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema na mtu jioni ya leo ambaye kwa uhakika katika maisha yake anajua ya kwamba anasikia ya kwamba ndio nimeambiwa na mchungaji nitajenga huyu, nitanunua ploti, nitaendesha gari, nitakuwa na nitajenga kanisa la maelfu, but I cannot see it. Nataka kunena na mtu jioni ya leo, yaani kuna tumaini hata kwa mti uliokatwa kuchipuka tena, na machipukizi yake yatakuwa kwa wingi. Haleluya! Utachipuka, utajenga kanisa la maelfu, utachipuka, utanunua ploti, utakaa vizuri na maisha yako Jamani, ataona yani wewe ni mtu wa akili. Unajua wakati umefanikiwa na umefaulu, that is when watu wanavutiwa kwako. Haleluya. Wakati huo ndio utaona watu wanakuja, Moses, yani mimi unajua nimekukosa siku mingi sana. Yani saa hiyo hujawahi ona mtu wakati ulikuwa unapitia mateso na dhiki, lakini saa hiyo anakuja kukutembelea na by the way amebeba shopping. Haleluya. Anakuja ndiposa umfahamishe ulifanya fanyaje ndio ufaulu, uliendaendaje, ilikuwa kwaje? Yaani utavuta watu wengi utakapotufanikiwa. Kwa hivyo kuna kazi tunayo ya kupigana na yule mwovu ambaye ametuzuilia tusifanikiwe. Angalia Baba Yesu watu wazima, yaani dunia yote, all the eyes zimeangalia hapo, hakuna kitu kingine. Angalia, anakuambia historia yake alipoanza, alikuwa anapitia hali ngumu, walikuwa na dhiki. Wakati huo hakukuwa na watu, hakukuwa na watu ambao walikuwa wanamtafuta, lakini sasa kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu aliambatana na Mungu mpaka akafanikiwa, watu wamevutwa kwake. Haleluya! Ni lazima uamue, mimi ni lazima niambatane na mchungaji wangu, nikifanikiwa watu watavutwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa hili litafanikiwa, upate ya kwamba tumejaa mpaka kule, ndio utapata kila mtu anakuja, hata vipi hautakuwa unapata. Watakuwa wanakuja wanazikuku na mapema asubuhi asubuhi saa 12. Niliona wakati tulienda kule Dar es Salaam Ubungo, tulienda tukaambiwa ukikosa kushika kiti hapa saa 12 ikiwa imebakisha hautapata. Robinson tulikuwa na yeye pale, ilibidi tuweke Biblia kule na mabaki tushikilie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile kitu kiko ni kupigana, ni kupambana, ni kuwafyeka, ni kuwateketeza wote ambao wanazuia njia yako mpaka ufanikiwe. Utafuta wengi watakuja kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba hata shina na shina lake kufa katika udongo. Yaani wakati kitu ambacho kimekufa hakina tumaini, lakini bado anasema ni kwa nini? Mstari wa 9 anasema lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mti. Haleluya. That is when ambayo unapata ya kwamba anasema mti ule kwa harufu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa harufu ya maji tu ambayo ule mti utachipuka, hata kama mizizi imechakaa na shina lake limekufa, kwa harufu ya maji itachipuka tena na mche wake na kutoa mche. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali hapa nataka kukuambia kwa harufu ya maji, nataka kukuambia ya kwamba kwa harufu ya maji, maanake Yesu ndiye maji ya uzima. Ni kwa harufu ya maji ya uzima ambayo ni Yesu Kristo atakufanya uchipuke tena. Haleluya. Utachipuka unapoambatana na huyu Yesu, unapofuata sauti ya Yesu, unaposikiliza vile Yesu anavyosema. Haleluya. Lakini kuna kitu kimoja nataka kukumbusha, utasikia Yesu namna gani? Mara ni mingi pengine unatafuta huyu Yesu ako wapi? Huyu Yesu yuko ndani ya mchungaji wako ambaye umepewa akuongoze. Mamlaka iliyo kuu ni mamlaka iliyo juu yako. Ukiambatana na yeye, akisema ni Yesu amesema, akiweka mkono juu yako ni Yesu ameweka, akitangaza baraka, baraka zitakuwa ni wewe, ni kwa sababu kuna Yesu ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa harufu ya maji tu, hata kama mizizi imechakaa, hata kama shina limeoza, utachipuka tena na machipukizi.